Seka ya tosha. Wamechanga michango kulipa madeni ya tosha. Wamechanga michango mingi kulipa faini ya tosha. Kwa nini wakuchangie mwenyewe? Wakikwambia acha uzinzi, sasa mniache. Mimi naponda maisha. Sasa uishie kuponda ya kwako, usije ukarudi kuponda ya kwetu. Kwa sababu siku ukipatikana utajiuguza mwenyewe. Mwisho unaanza kusema, oh, mimi shangazi tangu nimeumwa haji kuniona, mjomba haji kuniona. Wanakuja kukuona, wanakuja kuniona, wanakuja mikono mitupu. Ulitaka wajeje? Unapewa chakula, oh, mimi mboga za majani hazishuki. Unataka nini? Nyama. Siku moja nilikuwa nahubiri kijijini, nikasema ukiamua kuendekeza uzinzi kwenye maisha yako, fungua akaunti. Uwe na akaunti ya kutosha. Kama waendesha magari wana bima, wanajua ajali inaweza ikatokea, wanalipia bima. Na wewe fungua account. Siku kipatikana ukisema mboga za majani hazishuki, nataka nyama, leta kadi. Tukachoma ATM tukununulie nyama. Wewe umeponda hela zako zote, umemaliza na makahaba. Umeponda zote zimeisha. Umeathirika leo, unataka kuponda na maisha yetu. Wakati tunahubiri ulikuwa unalala, hayawahusu, mniache na nini? Mbona sasa unaanza kutuingiza na si yatuhusu? Nasema haya simaanishi tuwanyanyapae walioathirika, kwa sababu sio wote walioathirika waliathirika kwa sababu kuna wengine kwa bahati mbaya damu zikagusana, kuna wengine kwa bahati mbaya kaongeza nini, kuna wengine ni bahati mbaya. Ndio maana hatuwezi kumnyanyasa mwathirika yoyote, tunapaswa kumtunza mpaka dakika ya mwisho. Haleluya, amen. Lakini nasema kwa wewe ambaye bado hatuna namna yoyote ya kutumia maneno mazuri ya kukulinda ili usiingie kwenye hilo janga, lazima tukwambie maneno magumu ya kwamba rafiki, usipobadilisha hizo tabia utawatesa na wasiokuwemo. Kwa sababu kuna wanawake walikuwa na watongoza, wanasema sisi tulishakubali ni wa kwako. Sasa okay, nilitaka uwe wangu. Mimi ni wa kwako tayari. Lakini bado hakulizika. Sasa wengine mnasuka mwisho unaonekana kama hondo hondo, mara uonekane kama bundi, mara uonekane kama nini. Sio kila fashion inakuhusu. Wamama mnaonisikia, rizikeni. Fashion za dunia zipo, fashion zingine za wanene. Wewe mwembamba unasumbuka nazo za nini? Fashion zingine za wafupi, wewe unasumbuka za nini? Ndio maana wameleta viatu virefu viwasaidie wafupi angalau kuongezeka. Wewe ni toro, bado naweka virefu, mwili unaonekana kama ngongoti. Yaani wewe kila kitu unataka kiwe cha kwako, kila kitu tu, kila fashion. Mwisho unakusanya maviatu mengi mengi, unavaa tu siku moja unaacha, unatamani vingine unaacha. Kuna watu wakitoa viatu nyumbani anajaza fuso, na bado anamnyanyasa mke mume wake, anamnyanyasa. Anakopa vitenge vingine hata havai, anakopa magauni vingine hata havai. Ukiona namna hiyo, wakati mwingine mengine ni mapepo. Wewe uliziki kiasi gani? Kakitokea tu kasikukuu kadogo, hata kasiko kuhusu. Mume wangu sikukuu. Sikukuu ya nini? Idi. Hivi wewe ulikuwa Muislamu tangu lini wewe? Tangu lini? Sikukuu tuna share. Anatafuta kama kagia akakupatia magauni, kakupatia viatu, kakupatia nini? Anatafuta kitu sikukuu tuko twingi. Nani dada yetu yule ana birthday. Kwa hiyo sasa nitaendaje na magauni ya zamani kwenye birthday? Kwa hiyo birthday. Anaokoteza visukukuu sikukuu, wanavipanga panga ili tu vimpatie nguo. Uwe wakati mwingine jali future ya maisha yenu, jali future ya maisha yenu, jali mume wako utakuja kumuua kwa pressure. Wewe mnaishi nyumba ya kupanga, unataka kununua viatu 300. Mnaishi nyumba ya kupanga, unataka magauni 300. Unaishi nyumba ya kupanga, yaani huwazi hata kununua kiwanja, huwazi hata chakula, huwazi hata nini. Unafikiri njaa ikiingia kwenye nyumba yenu tutakusanya hivyo viatu tuchemshe jiwe supu?
Tumia akili. Mume wako kukuoa haimaanishi alikuwa na fedha zilikosa matumizi. No, alikuoa kwa sababu kuna hitaji la mtu kukaa na mke. Sasa isiwe aanze kujuta kwamba Mungu ulinipa mke, umenipa kajini. Mimi nilikuwa natafuta mke, sikutafuta chuma ulete. Sasa huyu imekuwa majanga. Kamshahara kote kakija kanaenda kulipa madeni ya viatu, vitenge nini. Unakuja mshahara tena madeni ya kana nini. Kwani huna kuridhika? Mama, kama sura imekataa, imekataa. Usifikiri ndio akibadilisha nguo sana ndio sura itabadilika. Kama una sura ya tafadhali nipigie, ndio hiyo Mungu aliyokupa. Usinyanyase watu. Kwani unanyanyasa watu? Wakati mumeo anakuoa ulikuwa unavaa kanda mbili, moja ya kijani nyingine ya bluu. Alikuzimia hivyo hivyo. Umefika mjini unaanza usumbufu. Amen. Kuna wamama leo sisikii vigeregere, sijui vimesafiri kwenda wapi. Maana nikikalia upande wa baba, waambie leo zamu yenu, hata kama nashusha kavukavu, wacha ishuke kavukavu, lakini kidari po karare nacho. Hata kama mnashangilia kwa unafiki, piga tena makofi na vigeregere hivyo hivyo. Lakini ujumbe umefika. Kuna baba hapa anasema, ningejua ningekuja na mke wangu apate dozi, ningejua. Haya mahubiri yanaandaliwa DVD zake, chukua kampelekee. Amen. Ikamshughulikia kule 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 sebuleni, huko huko jikoni, iweze kuponya moyo wake tamaa mbaya. Wamama haleluya. Wamama haleluya. Fikirieni future yenu. Sio tu kila wakati mawazo yako yote viatu, yote magauni, vyote. Tena wakati mwingine unatamani na viatu vingine ambavyo hata uwezo wa kutembelea huna. Nataka vile vya mchuchumio, una miguu. Kuna sendo mpya zimetoka, sendo. Umekiona na kisigino chako sasa cha kukaa kwenye sendo. Kisigino kimekaa kina pancha, bado tu unataka kikae kwenye sendo. Wewe vya kwako ni raba, raba za kufunika hivyo visigino ambavyo vina pancha. Wewe hata uoni wenzangu akivaa sendo wanapendeza. Angalia na visigino vyao. Sio kama hivyo vya kwako vina pancha. Usitamani na visivyo kuhusu. Haleluya, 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 haleluya. Piga makofi mengi na vigeregere. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wanabarikiwa na mafundisho yenye mwendo wa mahubiri? Safari hii nimeona nikuletee mafundisho yenye mwendo wa ya mahubiri. Hii inaitwa staili ya msako. Tunasaka nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, mtu baada ya mtu. Lazima tukukamate, ushughulikiwe na injili na inakufuata mahali ulipo. Ndio maana juzi nisema kila neno ninalolisema usiseme hili kasema kwa bahati mbaya. Hapana, kila neno nimelikusudia na lina walengwa. Ukiona wewe halikuhusu, nyamaza. Niliwaambia siku moja, ukiingia duka la madawa usihoji makopo yasiyokuhusu. Kwamba lile kopo kubwa mnaweka dawa gani? Wewe sema dawa yako. Unataka tukupe nini? Panadol? Tukupe nini? Magnesium, Flagyl, vitu gani? Sema tukuchukulia dawa yako. Sio nitaka tukujua kwenye kopo lile. Yanakuhusu nini? Acha kusumbua wauzaji. Taja dawa yako. Kwa hiyo hapa mimi ni duka la madawa, si mnajua eh? Nagawa dozi kulingana na wagonjwa waliokuja hapa. Ukiona neno lingine halikuhusu, nyamaza, lina mlengwa. Yuko mtu ambaye nimemkusudia, ambaye Mungu anataka kusema naye. Ndio maana wakati mwingine tunaongea maneno magumu mpaka mtu anasema, mchungaji sasa yuko madhabahuni, hakutakiwa kusema hayo, kama hayakuhusu nyamaza. Kuna mtu mwingine bila dozi hiyo hawezi kupona.
Wengine wanahitaji dozi ya nyundo ilie kabisa kwenye moyo wake, ndio inamweka sawa sawa, ndio inamweka sawa. Amen. Haleluya. Kwa sababu ukicheka cheka naye hawezi, anataka neno ambalo ni dozi iliyo kamili. Siku moja niliongea maneno fulani magumu. Tunamaliza mkutano, tunaenda ofisini kwa mchungaji. Mchungaji akasema, mtumishi, ila pale ulizidisha. Nikasema neno gani? Akasema uliposema hivi na hivi na hivi, ulizidisha mchungaji. Punguza ukali wa maneno. Sasa kabla hajamaliza kuongea, akaingia mama mmoja, machozi yako hapa. Analia, anasema mchungaji, ulipokuwa unasema hivi na hivi ni mimi. Mchungaji akasema, nisamehe mtumishi. Akasema mchungaji, usirukie magari kwa mbele, utakuja kugongwa. Iache injili ishughulike na watu. Mungu anayeleta dozi, analeta dozi kulingana na watu. Nikasema unaona sasa, nisingesema vile huyu mama singepona. Na kweli siku ile niliongea maneno magumu. Unataka kuyajua? Niliapa kwamba sitayasema mahali. Sasa nadhani nikisema hapa haitakuwa vizuri. Lakini nikwambie nilivyosema kule, kwa sababu hapa sitasema. Niseme nilivyosema kule. Nilikuwa maneno magumu kweli. Nilisema kuna wababa hawaishi na wanawake, wanaishi na misukule pati tu. Sasa haya ndio ya kusema mbele ya watu. Hawaishi na wanawake, wanaishi na misukule pati tu. Sasa nikaanza kutetea hoja yangu. Nikasema wewe, Biblia inasema utamwacha baba na mama, utaambatana na nani? Na mumeo au na mkeo. Sasa kuna wamama ambao hawamwachi baba na mama, mentality kule ndani kwenye akili kabisa, kwenye mentality kule, kwenye ufahamu. Yaani anamwacha baba na mama mwili tu, lakini akili zote na ufahamu vinabaki wapi? Nyumbani. Unamuoa lakini mwili wake ndio uko na wewe, akili na fahamu zote ziko nyumbani. Mkipika chai ya rangi utasikia sisi nyumbani tulikuwa tunakunywa ya maziwa, nimekuja huku sasa nakunywa ya rangi. Sisi nyumbani, yani kila muda ni sisi nyumbani. Ukisema nipeleke maji bafuni, nyumbani baba alikuwa anapeleka yeye mwenyewe nyumbani. Ukisema nyumbani, sisi nyumbani, yani kila nyumbani. Hivi huyo mtu ni mke ni msukule? Maana yake mawazo yake yote yako wapi? Nikasema huyo sio mke, unaishi na msukule ambao unalimwili liko hapo, lakini fahamu zake kila kitu kiko. Unafika wakati wa sikukuu nyumbani, muda kama huu tulikuwa tunanunulia nguo mpya nyumbani, sijui nini nyumbani. Hajui kama ameanza maisha yake sasa. Hajui kama na yeye ameanzisha taasisi yake. Ndoa ni taasisi mpya ambayo inapaswa kujitegemea, sio kukompea na nyumbani, sio kukompea na jirani, sio kukompea na fulani. Wewe una maisha ya kwenu, jipange upya, msonge mbele. Hata baba yako walianza na maisha magumu, lakini wakajipanga wakaenda. Sasa wewe kila kitu nyumbani, nyumbani. Nikasema huyo sio mke, ni msukule pati tu. Sasa mahali palipomgusa nikasema ndio maana unakuta huyo mwanamke anakaa kwa mume wake mwezi mmoja, nyumbani miezi miwili, kwa mume wake wiki mbili, nyumbani miezi mitatu. Nikasema huyo sio mke. Wakati wanahubiri ametoka kwa mume wake yuko pale, akasikia kuna mkutano akaja, kakutana na dozi. Sasa kumbe mume wake na yeye amesikia kwamba mke wake alikuwepo kwenye mkutano, akasema nimemisi muda mrefu sijamuona, nikamsalimia. Jamani, mmemwona mke wangu? Sasa alikuwa analia anaingia ofisini, siku na tatizo gani? Na yeye akaja pale, mume wake anaingia. Sasa huyu mama analia anasema, ndio huyu mume wangu, ndio huyu hapa. Mume anauliza kuna tatizo gani? Anapiga magoti anasema nisamee mume wangu, nimezoea leo nimeguswa na neno na tubu nabadilika. Kwa hiyo tukawaombea wote hapo hapo, funga ndoa upya tena katika jina la Yesu, ili waenze wakaende maisha mapya. Lakini nilisema maneno magumu yalimsaidia yule mama, yakaponya ndoa yake. Lakini sikuishia tu upande wa mama, niligeuka pia na upande wa pili.
Nikasema nao wamama wengine hawaishi na wanaume, wanaishi na misukule pati tu. Nikasema wewe fikiria, mwanaume kabla hajaoa alikuwa anakula kwa mama ntilie, anachoma nyama kwa mchoma nyama, sio kila kitu kwa mama ntilie, sio kwa mchoma nyama. Kwa sababu hana mke nyumbani, jiko limegoma. Hata usiku anachelewa kurudi, yupo kwenye bao tu, kwenye bao anasogeza muda, kitanda kule kimenuna, yupo anasogeza muda, anaenda kulala saa 5, saa 6. Ameoa bado anachoma nyama kwa mchoma nyama, anakula kwa mama ntilie, kutoka nyumba ya 5 kutoka kwake. Yaani nyumbani hali. Kwa nini? Mentality bado haja change kwamba sasa ni mume wa mtu, anapaswa kula nyumbani. Unamuuliza, kwani unachoma nyama? Oh, unajua nyumbani wamepika matembele, kwa hiyo nimeona hatuendani. Yaani kuna wanaume wanatudhalilisha. Kwa hiyo unataka kuniambia umeoa mama ndiye sungura wa kula majani, wewe ndio fisi wa kula nyama. Kama kuna matembele wa kubadilisha matembele yawe nyama ni nani? Hiyo nyama unayokata huko nusu unachoma, unaona uvivu gani kuikata kuileta nyumbani? Selfish kabisa. Yaani unataka kula peke yako. Halafu tunasema wanaume wanyoshe mikono na wewe unanyosha. Mwanaume anayejitambua kweli, mwanaume anayejitambua anajua yeye ndio kitabu cha majibu, yeye ndio marking paper, yeye ndio suluhisho la matatizo kwenye familia, yeye ndio mtoa majibu. Sasa unamwachia mama matembele na maharage, wewe unaenda kuchoma nyama, wewe unaenda kwa mama ntilie, nipakulie wali, jaza sana na njaa sana. Mama hayupo, yupo amesonga ugali na maharage. Unatudhalilisha. Kama uko hapa unatudhalilisha. Unacheza mpaka mabao ya usiku. Hivi kweli wewe sio msukule? Usiku kabisa saa 2, kwa kete hii nakula naondoka, naenda. Natakata, naingia kingi sasa, naingia kingi saa 2, naingia kingi saa 3, bado naingia kingi, unakula kubwa, unatakata, unaondoka saa 4. Katoto kwa watu kamebaki tu kwenye sofa. Ashukuriwe Mungu, wameleta tamthilia kwenye TV. Kwa hiyo yuko anacheka tu na TV. Mume yuko kula naingia kingi, anakula kubwa, anatakata. Mwangalie jirani yako, mwambie nalo ni neno. Ndio maana familia nyingi siku hizi zimezaa watoto wa ajabu. Kwa nini? Wewe unapokazana tu unaingia kingi, natakata, nakula kubwa. Wenzako nao kule wameingia kingi, wanatakata, wanakula kubwa, wanaondoka. Ndio utakuja kushangaa una kichwa cha tikiti, vinazaliwa vitoto vina kichwa cha papai. Unajiuliza hii kichwa kimetoka wapi? Ulipoingia kingi wakaingia kingi na kule wakamaliza mambo yao. Acha ushamba. Chelewa kurudi nyumbani kwa sababu ulikuwa kutafuta fedha za kutunza familia. Umechelewa kufunga duka, unatafuta mahitaji ya familia yako. Upo unachakalika, upo kazini, unahangaika kwa ajili ya familia. Hata ukichelewa mama anasema wao baba, pole sana. Eti ho, bao la leo lilinoga, ndio naingia saa 6. Leo. Alafu tunasema waliooa wanyoshe mikono na wewe unanyosha. Wewe una sifa ya kuitwa msukule part 2. Kwa sababu mwanaume anayejitambua anajua majukumu yake. Anajua yeye ni kitabu cha majibu. Anajua yeye ndio suluhisho la pale nyumbani. Ndio maana sasa wewe unafika mahali kila kitu umemwachia mama, ndio anashughulika. Yeye ndio analea watoto, anajua wanakulaje, anajua wanalalaje, anajua wanafanya. Ndio maana wakati mwingine wa baba tunalalamika, watoto wanapenda sana mama zao. Wafanyeje? Utampenda mcheza bao kwa kwenda naye wapi? Unapenda huyu anayeshinda huko kwenye makarata, kwenye manini? Vitoto vikiona baba una mzigo, unachelewa nyumbani kwa sababu unavitafutia riziki. Unachelewa nyumbani kwa sababu unahangaika kwa ajili yao. Na watoto watajua uchungu ulionao. Amen. Haleluya. Mnanielewa wana wa Mungu? Punga mkono hata kama yanaingia kwa uchungu uchungu hivyo hivyo. Ndio Ndio maana nikwambia mimi injili yangu inashughulika na mambo madogo madogo, yale ambayo watu wameyadharau ndio nashughulika nayo. Yale makubwa makubwa tunawachia wahubiri wakubwa wayaseme. Haya madogo madogo ya kwetu sisi wahubiri wadogo wadogo tushughulike nayo. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hapa tunatengeneza ndoa za watu, tunaponya familia za watu, tunataka zipone, kwa sababu wewe ukifanyika tatizo utasababisha familia yako iingie kwenye mateso, iingie kwenye shida, kwa sababu wewe ndio chanzo. Ponywa katika jina la Yesu. Mungu aweze kukuhurumia, akufanye kiumbe kipya. Amen. Mpaka hapo umenielewa? Mpaka hapo umenielewa? Umenielewa sawa sawa? Umenielewa sawa sawa? Uko vizuri? Unataka niombe kwa ajili yako? Nifanye maombi kwa ajili yako? Hebu naomba simama mahali ulipo. Nimegusa maeneo mengi. Nimegusa vipengele vingi. Hata wewe mwenyewe ulikuwa unasema kweli kabisa mchungaji, utafikiri umeniona. Yako mambo mengi ambayo kwa kweli umeniona kabisa katika maisha yangu. Lakini natubu kuanzia leo. Na mimi natubu kama Daudi alivyotubu na kuomba msamaha. Kama Daudi alivyonyenyekea mbele za Mungu na Mungu akamsamehe. Unasema ni kweli mchungaji, Mungu ananipenda. Ndio maana amenivuta leo jioni niko hapa. Amenivuta usiku nasikia ujumbe wa neno la Mungu. Ananipendelea mno, na mimi nasema Mungu anakupendelea. Ndio maana amekupa neema hii ya kusikia maneno haya. Ndio maana amekupa neema hii ya kusikiliza kwenye radio. Amekupa neema ya kusikiliza YouTube. Amekupa neema ya kusikia ujumbe huu. Na mimi niko tayari kuomba kwa ajili yako sasa. Wewe ambaye uko tayari, unasema mchungaji niombee. Unasema neema hii isinipite. Mungu aweze kunisamehe. Anze maisha mapya ndani yangu. Yako mambo mengi ambayo kwa kweli sikwenda sawa. Nimesababisha mateso kwenye familia, nimesababisha matatizo kwenye familia, nimesababisha shida kwenye ukoo, nimeleta shida nyingi. Ni kweli kabisa mchungaji, nisaidie kwa maombi haya. Na Mungu amenipa neema ya kuomba. Mungu amenipa neema ya kuomba kwa ajili yako. Amenipa nafasi jioni na usiku wa leo. Wewe unayenisikiliza, uwe nyumbani, uwe unasikiliza YouTube, Mungu anaanza kusema nawe. Amesema nawe kabisa, na yeye yuko tayari kukusamehe, yuko tayari kukutakasa. Ukiona neno linahubiriwa kwa ukali namna hii, ni kwa sababu Mungu anakupenda. Mungu anakuandalia uzima. Mungu anakuwazia mema. Hapa tunasema na watu wanaotaka kwenda mbinguni. Ndio maana Mungu ameleta ujumbe wako kutengeneza, wako kuweka sawa. Kama uko tayari, unataka nikuongoze sala hii ili Yesu akusamee, akufanye mtu mpya, inamisha kichwa chako. Na baada ya kuinamisha kichwa chako, ina mkono wako juu ambaye uko tayari. Unasema ujumbe huu mchungaji haujaniacha salama. Kweli umegusa maisha yangu. Umesema nami kama nilivyo. Ina mkono wako juu sana. Nifuatishe maneno haya, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, umesema nami usiku wa leo. Nimeguswa na mafundisho haya. Yamesema na maisha yangu. Nami kwa moyo wa unyenyekevu ninakuja kwako. Naomba unisamehe. Naomba unitakase. Nifanye kiumbe kipya kuanzia leo. Nikafanyike baraka kwa familia yangu. Nikafanyike baraka kwenye ukoo wangu. Nikafanyike baraka ofisini kwangu. Shughuli zangu zote zikawe za baraka, kwa sababu umenisamehe, kwa sababu umeniponya,